Leo nasema kuchukiwa baada ya kuokoka. Tunaposema kuchukiwa, manake ni kwamba mtu anakuwa anakuwazia mabaya, mtu anakuwa anakutizama vibaya, mtu anakuwa anakuangalia vibaya kwa sababu umeokoka. Pengine anakuwa anakuwazia yani kwamba labda we ni mjinga ama huna akili, yani anakuwa ni hali ambayo inakuwa ndani ya mtu kukuona kwamba wewe umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta watu wanaanza kukuelewa vibaya, wengine wataanza umechanganyikiwa, wengine wataanza si wewe umelukwa na akili. Kwa sababu hiyo ni kwamba mtu anakuwa tu ameingiwa na hiyo roho, lakini hiyo roho inamwingia baada ya wewe kuokoka, hiyo roho tayari inaanza kuinuka kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini watu wanakuwa wanakuchukia baada ya kuokoka? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho unakuwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa umebadilika, unakuwa uko tofauti na wao ambao wapo katika giza. Kwa hiyo giza na nuru huwa havikai pamoja. Giza likiwa giza, ikiwasha nuru, maana yake giza lazima likwazike. Sema amina. Mahali ambapo wachawi wametawala, akaenda mtu wa Mungu akakaa pale, wale wachawi lazima wachukie, lazima wakwazike, kwa sababu huyu Mkristo ameenda pale kwa sababu yeye ni nuru. Sema amina. Kwa hiyo akisimama pale, manake matendo ya wachawi yanakuwa yanadhihirishwa hadharani, wanakuwa wanaingiwa na ile roho ya kukuchukia, kwa sababu roho zilizoko ndani yao hazipendi nini? Hazipendi nuru. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, usije ukafikiria kwamba utapendwa na watu wote. Usije ukafikiria kwamba utapongezwa na watu wote. Usije ukafikiria kwamba watu wote watakupenda, watakupa hongera, sio watakufanyaje. Hiyo uifute kabisa kichwani mwako. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo kuokoka ni kutangaza vita na shetani. Na shetani unapomtangazia vita ya kuokoka, manake anaanza kuwatumia hao hao walio katika giza. Watakuumiza kwa maneno. Haleluya. Watakuazia mabaya, watakutamkia mabaya, lakini tatizo ni kwamba umempokea Kristo. Kwa hiyo unapoona hali kama hiyo inaanza kukutokea, hutakiwi kukata tamaa wala kurudi nyuma. Haleluya. Yesu alisema mnapokutana na hayo shangilieni, furahini, mjue kabisa hapo sasa mmeokoka. Mtu asipokuchukia, mpagani asipokuchukia, mchawi asipokuchukia, ujue wokovu wa Kristo ndani yako haujaingia kisawasawa. Jina la Bwana bariki sana. Kwa nini hawakuchukii? Manake katika ulimwengu wa roho wanakuona wote mnafanana. Wao wapo gizani na wewe wanakuona upo gizani, kwa hiyo mnakuwa marafiki. Lakini mtu ambaye ndani yake kuna taa, ndani yake kuna nuru, ndani yake kuna mwanga, lazima watu wakuchukie. Jina la Bwana bariki sana. Sasa mwingine ameokoka anatamani apendwe na watu wote, apendwe na wazazi, apendwe si na nani, apendwe si na nani. Yaani hiyo habari ya kupendwa uisahau. Jina la Bwana kwenyewe. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo sije ukatamani kupendwa na watu, watu lazima tu watakuchukia. Mathayo 10:22. Mathayo mtakatifu 10:22. Mathayo mtakatifu sura ya 10 mstari wa 22. Biblia inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Haleluya. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Jina la Bwana bariki sana. Na kuchukiwa huwa hakukomi. Huyu ni Yesu anazungumza, alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba nanyi mtachukiwa na kila mtu, lakini hamtachukiwa hivi hivi, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Sema amina.
Manake ile kuitwa Mkristo tayari mtu anakuchukia. Ndio maana kuna watu wa imani nyingine wanakuambia hata yani nikienda kwa Mkristo yani hata maji yake mimi siwezi kunywa. Kimuuliza kwa nini? Kwa sababu anakula kitimoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Eti yeye kinywa hicho hicho kinakula kitimoto, alafu anatumia na kikombe hicho hicho, alafu hicho hicho anipe na maji. Nakwambia mimi siwezi kunywa maji. Kwa sababu gani? Yeye yupo katika giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitimoto anamtia mtu najisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kitimoto anatia unajisi. Kinachotia unajisi ni matusi, uzinzi, ulevi, masengenyo, ulawiti, mambo kama hayo. Sema amina. Na uchawi, ushirikina. Hivyo ndio vinamtia mtu unajisi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Sasa kwa sababu ndani yao kuna majini, yale majini hayapatani na ile kitu. Sema amina. Kwa yale ndio yanakuwa yanachukia. Kwa unakuta mtu anakuchukia kisa unakula kitimoto. Hivi wewe ana akili sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ana akili sawa sawa? Lakini akimsikia mwingine ni mlevi, mwingine ni mzinzi, huyo rafiki yake. Huyu mtukanaji rafiki yake, mganga wa kienyeji rafiki yake, anayekula kitimoto adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo wale watu ni kwamba kuna giza ndani yao. Sio tu kwamba hawapendi ile kitu, ila kuna giza ambalo linachukia imani yako. Haleluya. Linachukia Kristo aliyeko ndani yako, linamchukia kwa sababu Kristo aliyefukuzia kwa nguruwe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha, fungua kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 1:29. Filipi 1:29. Filipi 1:29, Biblia inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mlioyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kuteswa kwenyewe ndo kama nilivyo tafsiri kwamba unaposimamia ukweli, Kristo ni ukweli. Sema amina. Kristo ni neno, neno ni kweli. Kwa hiyo Kristo ni kweli, akiwa ndani yako anasema sio kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Anaposema kuteswa kwa ajili yake ni pale unapomtangaza. Sema amina. Ni pale unapomwakilisha kwa watu, ni pale unapokosoa watu, ni pale unapokemea maovu ya watu, pale ndipo unapokuwa unawakilisha ufalme wa Mungu kisawasawa. Haleluya. Kwa hiyo pale watu wakikutesa, watu wakikufanyia hivi, wazazi akikutenga, umanake ujue kabisa ni kwamba unateswa hivyo kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo sio imani tu, useme nina imani tu, ukikutana majaribu kwa ajili ya Kristo unamwacha Mungu. Ujue imani haijakaa, haijaweka mizizi ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo sio kumwamini tu, lazima ujue kabisa kwamba katika imani nitakutana na mambo mengi ya kurudisha nyuma, mambo mengi ya kunikwaza. Sema amina. Na wakati mwingine hata kupigwa. Mitume walichapwa. Sema amina. Leo kwa nini hatuchukiwi na watu? Tumefumba vinywa vyetu, hatusemi ukweli. Haleluya. Husemi ukweli, unafariji watu. Leo kuna watumishi wanafariji mpaka wenye dhambi. Mwenye dhambi anaanguka, simama mtumishi, utakaa sawa, utainuka tena. Maandiko yanasema utaanguka mara 7. Hivi hilo andiko liko mahali sahihi kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Wanapepea, wanampepea mwenye dhambi. Kumbe ni ligwiji limeshazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeshazoea kufanya dhambi, alafu unalipepea tu. Utalipepea mpaka Yesu anarudi. Halitabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema onya, kemea, karipia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiona mtumishi anapepea pepea, ujue huyu amekufa. Sema amina. Ye mwenyewe ujue ni kibaka, ye mwenyewe ujue ni mzinzi, ye mwenyewe ujue ni mlawiti, ujue ni muongo, ni msengenyaji, na yeye amejaa madudu ndani. Sema amina. Kwa mfano mtu amezini na wewe mtumishi umezini, hivi utakuwa na ujasiri wa kumuonya kweli? Ndio yale mnaanza kufarijiana, kupepeana, kufarijiana. Mungu anasema tutaanguka mara saba, alafu tutasimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu amesema utaanguka mara saba, amesema utaanguka kwa dhambi, utaanguka katika uovu. Haleluya. Sasa watu wanatumia maandiko mahali pasipo takiwa, wanayapindua maandiko. Mungu hajasema mwanguke katika dhambi. Kuhusu dhambi, Mungu anasema mtu akianguka baada ya kujua ukweli, akianguka hakuna dhabihu tena kwa ajili ya dhambi hiyo. Sema amina. Yaani wewe umeanguka wakati umeokoka na Roho Mtakatifu akakutumia ukanena na kwa lugha ukafurika, alafu baada hapo unaanguka, unasema Mungu amesema kuna kuinuka tena. Anasema hakuna dhabihu tena. Yesu alikufa mara moja, alitoa ile sadaka mara moja. Sema amina. Kwa ajili ya wenye dhambi ambao hawajawahi kuokoka, alitoa ile sadaka mara moja. Ukianguka baada ya hapo, anasema hakuna dhabihu tena kwa ajili ya dhambi kama hiyo. Hilo andiko lipo katika Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaikuta katika Waebrania sura ya 4 pale utasoma. Anasema hakuna dhabihu tena. Sasa wewe unampepea eti simama tuwe na mtumishi. Hatuendi hivyo. Kristo ametupa roho wake ili tuonye watu makosa yao. Sema amina. Na unapokuwa unaonya, wewe mwenyewe uwe kielelezo. Sema amina. Usije ukakemea mzinzi kumbe wewe mwenyewe ni mzinzi. Usije ukamkemea mwongo kumbe wewe mwenyewe muongo. Hilo neno halitamsaidia huyo mtu. Sema amina. Lakini wewe lazima uwe umepona. Amina. Muda wangu umeenda, ngoja nikupe maandiko utajisomea, maana yote yana ujumbe huo huo. Amen. Utayasoma. Utasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 14 na Mathayo 10:24 hadi 28. Utasoma na Luka 12:51 hadi 53. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 17 mstari wa 14, Mathayo 10:24 hadi 28, Luka.